Vipi mke wangu?
Niko na mpango wa kufua hapa mume wangu. Kwa hiyo naomba nivulie hizo nguo nizifue, maana sina mpango wa kuacha nguo chafu ndani.
Nataka ufue mke wangu?
Eh.
Ah, sawa mke wangu, hizi nguo tu. Okay, kuja nikabadilisha na kuletea mke wangu.
Sawa.
Mamtu.
Mume wangu. Mume wangu.
Hey, mamtu, kuna nini huko? Unaniumiza sikio mke wangu, mke wangu. Nini shida mke wangu?
Hivyo mwanaume unanichiti, si ndio?
Na kuchiti kivipi mke wangu mimi hapa?
Hiki ni nini? Yaani unaona kufanya nje haitoshi, unaamua niletee ndani na mimi nione, si ndio? Nione ujinga unaofanya.
Hapana mke wangu.
Mbona mimi nakuheshimu na kukujali? Kwa nini wewe hujali? Unaamua kunionyesha upuuzi unaofanya. Hiki ni nini? Ungetupa basi hata nisione, wala nisingekuuliza na tusingegombana. Na sio kwamba mimi sitongozi, natongozwa huko na kina Juma, lakini sijai kumpa mtu yote nafasi na kupenda na kuheshimu. Kwa nini wewe usamini, huoni hata upendo wangu?
Hapana mke wangu, ajali tu hizi kazini.
Na ndio maana unarudi nyumbani kila siku umechoka, huna lolote unalolifanya, si ndio? Huna chochote unachokifanya. Hata kunitimizia haja zangu pia unashindwa. Unakesha tu kutupa watoto huko majalalani, si ndio? Nahangaika kutafuta ujauzito mwaka wa 3. Ndugu zako wanalalamika sizai, sizai. Kumbe huu ujinga ndio unaofanya, si ndio? Kwa nini usifanye nje na ukazitupa huko zilizobaki hizi, maana umetumia zilikuwepo 3. Nitie mimba basi nizae. Na kujali na kuheshimu na kuthamini, lakini bado unaniona mimi ni mpumbavu.
Mke wangu, kingine huwa natoka kazini nimechoka sana. Ndio maana unakuta nikifika nalala tu.
Kazi na upumbavu inahusiana? Asante.
Mamtu. Wa mamtu.